Karibuni mwa Bwana. Wamtumainio Yawe ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele daima. Inapendeza jamani, naona uso inapendeza pendeza, mnatabasamu. Karibu mwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Maandiko matakatifu yanasema palipo wawili au watatu kwa ajili ya kumwabudu Mungu, naye Mungu mzima yu mahali pale. Kwa hiyo mitambo imekuwa kama vile imesumbua kidogo kidogo, nimejaribu jaribu zaidi sana, hii kamera ndio imetuchukua muda. Kwa hiyo hii kamera hatutaitumikisha kwa leo. Ilikuwa iko seti vizuri, lakini yawezekana kuna ambaye ametingiza hiyo singa hapo, na sijapata muda wa kusema nijihusishe zaidi kwa ajili ya kujifunza sana kwa ajili ya hiyo kamera, na zaidi watu wengine nao ambao wana huo ujuzi bado Mungu hajatubariki na wao. Hivyo Mungu atakapotubariki basi mambo mengine yatakuwa kama vile rahisi. Tunafika muda mzuri wa kuianza ibada yetu ya siku ya leo. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba palipo wawili au watatu kwa ajili ya kumwabudu Mungu, naye Mungu mzima yu mahali pale. Sasa tukiangalia katikati yetu tumekwisha kuwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo nitakwenda kumwomba Mama Angel, mke wa Bya Mungu, apate kuja kutufungulia ibada yetu ya siku ya leo kwa maombi. Karibu mama.
Mungu Baba, tunakushukuru kwa maana tunakuwa mbele za macho zako kwa mchana wa leo. Tunashukuru kwa ulinzi wako, umeweza kutulinda. Tumelala kama wafu, lakini kwa neema yako umetulinda tukaona asubuhi ya leo. Na sisi si wazuri kuliko wenzetu wa kuona asubuhi ya leo, lakini kwa neema yako ndio maana tumeona asubuhi ya leo na mchana wa leo. Jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa. Tunakuwa hapa mchana wa leo Mungu, tunataka anza ibada yako Mungu, tuanze pamoja na wewe, utuongoze, tujalie neema na baraka, na wale wangali njiani Mungu walinde, wajalie neema ili sisi sote tukutane kwa pamoja. Tunashukuru kwa maana wewe unatosha, rehema zako zinazidi. Baba, tunashukuru kwa yote unaendelea kutenda kwa ajili ya maisha yetu. Tunasema asante kwa ulinzi unaendelea kutenda kwa ajili yetu, unaendelea kutupenda zaidi ya yote. Jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa. Msimamizi tunamtia mikononi mwako, atakayetoa maneno ya uzima tunamtia mikononi mwako. Vyote vitakapopitikana kwa mchana wa leo tunavileta katika mikono yako. Jina lako na pendo lako liwe pamoja na sisi na kutuzingira. Asante kwa maana wewe unastahili, wewe unaenea kwa ajili ya maisha yetu, utakuwa upande wetu na kutuzingira kwa mchana wa leo. Asante kwa maana wewe unatosha, tena wewe unaenea kwa ajili ya maisha yetu. Jina lako libarikiwe na jina lako lipewe sifa. Kupitia ile jina la Yesu Mwokozi tunashukuru kwako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasimama ili tuimbe wimbo wa wokovu namba 343. Kwa hiyo mahali popote pale ulipo, acha tusimame kwa ajili ya wimbo. Bwana Mungu. Hiyo sauti iko vizuri? Au tusubirie wa vyombo watupatie sauti ambayo iko kama vile nzuri vizuri? Hiyo iko juu. Okay. Bwana Mungu, nashangaa kabisa ni.
Ambayo inaweza pia kuinuka na naomba tupate pumziko mikononi mwako, unikumbatie katika mbawa zako kama jinsi Mungu anavyokumbatia mamlaka vyake na kama Mtakatifu alivyokumbatia mamlaka. Napenda maisha ya familia yote mikononi mwako Baba, ni wewe peke yako unayeweza sana kuwalinda. Angalia watoto wanaoteseka siku ya leo, naomba watengeneze, Mungu walinde usiku wote, watakuja kuishi kwako katika sifa na shukrani ni yako
Utukufu na Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumpigie Bwana makofi na tunavyokaa kuchukua vitu vyetu. Unajua, acha kwanza nikupe historia ya wimbo huu. Yawezekana huwa tunauimba tunashindwa na kuelewa, lakini kuelewa vizuri wimbo huu unategemeana na kumwelewa mwandishi wa wimbo huu. Haleluya! Mwandishi wa wimbo huu tunaoimba ni Mswidi. Haleluya! Aliyeandika wimbo huu tunaoimba ni Mswidi, na katika beti yake ya kwanza alikuwa anashangaa mazingira ya nchi ambayo alizaliwa ndani jinsi yalivyo. Haleluya! Ambapo na ndio maana amesema ya kwamba nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, ngurumo na vyote umbwavyo kwa uwezo wako jinsi vilivyo. Angalia kwa wakati huu tunajikuta ya kwamba tuko katika wakati wa summer ambao ulimwengu wote, Sweden yote nzima inapendeza, kila nafasi ni nini? Ni maua tu. Haleluya! Na baada ya pale tena unakuja kukuta maua yote yanaisha, miti yote inanyauka, inakuwa tena na ingine rangi. Unakuta Sweden miti yote haina majani, alafu inakuwa tena na ingine muonekano ya kipekee. Na baada ya pale miti tena inavala vya mweupe, udongo nao unavaa vya mweupe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwandishi akaandika. Kisha wengine wanajiuliza, sasa kama mwandishi wa huu wimbo alikuwa Mswidi, imekuwaje mkiswahili tulitafsiri? Bwana Yesu asifiwe. Waandishi wa lugha wa nyimbo walitafsiri hizi nyimbo za Kizungu, ndio tukapata wimbo unaoitwa nyimbo za wokovu. Lakini neema kubwa tulio nao ni kwamba katika nyimbo za wokovu mnapatikana ambazo zimo nyimbo zilizotungwa na watu weusi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaendelea na ibada yetu kama kawaida yetu. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kupokea mgeni. Lakini nikiangalia sura zote zilizo mahali hapa na kwenda kuona ya kwamba hatuna mgeni. Haleluya. Tofauti na mawahika ambao wana kazi yao ya kuhudhuria na kuwa pamoja na sisi kila Jumapili, ambao wako pamoja nasi mahali hapa. Kwa sababu hiyo, acha tujikaribishe sisi wenyewe kwa kujipigia makofi kwa kuwa pale. Tunafika muda wa shukrani na ushuhuda wa kushuhudia makuu ya Bwana ambayo amekutendea, ya kushuhudia makuu ya Mungu. Kwa hiyo mwenye ushuhuda, karibu kwa kushuhudia yale ambayo Bwana ametenda. Amen.
Amen.
Haleluya. Ndiyo, mke wangu pamoja na mtoto wafike hapa tumshukuru. Bwana asifiwe. Ndiyo, tunasimama hapa kwa kuleta shukrani zetu, na shukrani tutakazozileta kwanza tutazisoma kwa kitabu cha Zaburi 92:1, tunasoma 4 tunamaliza kwa 5. Neno linasema hivi: ni neno jema la kumshukuru Bwana na kulumbia jina lako, e uliye juu. Kwa kuwa umenifurahisha Bwana kwa kazi yako, nitashangilia kwa ajili ya matendo yako, ya mikono yako.
E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa. Amen. Ndiyo, ninasimama hapa kwa kumshukuru kwa ajili ya shida tuliyoipata katika familia. Mimi nimempoteza baba yangu ambaye ni mzazi niliyekuwa ninampenda, aliyekuwa anapendwa na mke wangu, aliyekuwa anapendwa na watoto wangu. Tuliwaza tunampenda zaidi, kumbe Mungu mwenyewe mbinguni ndio sasa alifika kumwisho kumpenda sana. Tulimpenda zaidi, yeye Mungu akampenda sana. Sasa makuu yenye tunaenda kusimama kwa kumshukuru Mungu ni nini? Kuona baba anamaliza mwendo wake salama, akumshuhudia Mungu na kuombewa na kutubu na kufika mpaka kwa siku yake aliyoikufa. Ndio tunashangilia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na hii ndiyo sababu mafumbo yote ni ya Mwenyezi Mungu. Na wakati tulikuwa tukimgonjwesha, tulienda hospitali huku, tulienda huku, tuliomba Mungu hivi, Mungu umupe mwisho kuwa mzuri na mapenzi yako ifanyike. Wakati tulikuwa tunazungumza na yeye anasema hivi, watoto yangu, maombi ndiyo ngoma. Ile Janvier iko napiga pale ngoma. Maanake mnasikia wakati ngoma iko nalia, mko mchanga, mko mnakuya amo, mko mnadunda dunda, mnaleta mingi. Alikuwa anasema ni kama ngoma maombi. Kama hauna maombi, kama hatuna maombi, kama hatuombewi, kama hatukumbuki kama Mungu iko, haitakuwa ngoma kwetu. Tunamshukuru sana Mungu kwa yale makubwa ambayo aliyoyafanya, sababu tuliwaza tumekuja huku nao kule sasa waendelee kupata ile raha, kumbe iliyo ya zaidi Mungu yegebise. Mungu ndio anaiweka. Basi ndio sababu tunasimama hapa. Ndio vile vile tunaenda kuleta shukurani tena kwa kanisa letu, kwa kanisa, kwa kushuhuda ule mzuri ulioonekana, ambao uliotupendeza, uliowapendeza wale walio nje. Wameona, kumbe kanisa za Waafrika au kumbe kanisa za wale waliokumbuka kuwa Mungu ni Mungu, kumbe zinakuwa na upendo. Ikaonyesha wale tuliokuwa nao waamini ambao tunashiriki nao, kumbe nao wanapendanaka. Kwa siku ya jana ilionyesha hali kuwa mzuri, ambapo tulikuwa kuwa tukafurahiwa, na hata waliokuwa wenye nchi hawakuelewa, waliona mahali haviyakuwaka, sababu huku kusema uende kuitisha watu ubaweke kwa mipango ya watu mkuwe pale. Siyaviona mie, labda wengine walishaviona, kwenye haukumbuki franga siyaviona, lakini tulifanyisia ule mkutano nje hadharani, mahubiri hadharani, yote tulifanya, nyimbo zilipita ni mahubiri mpaka saa hii ya leo. Bananiuliza tutakuya tena siku ngapi? Niwaambia kilio kiliisha jana, ndio tulimaliza, sababu walikuwa pale waliona vile tulikuwa wakafurahia sana. Na ndio sababu tunasema wandugu mlio hapa tuwe na umoja, sababu wakati tulikuwa pale tulienda kuona tena wandugu wale tuliokuwa nao kwa lugha ile yetu, nao wakakaribia, tukakuwa tuko na watu wawili, watu wa kanisa na watu wa familia yetu ya lugha ya kwetu, ikaonekana mzuri. Hakuna kwenye tulipotelea. Ukikuwa huko pale ujitoshe kwa ndugu yako. Kanisa halitakuacha kukuonyesha unaweza kupenda wandugu na kuwa pamoja na wandugu wa kwako, sababu matatizo ni ya watu wote. Ukibakia huko wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe utakuwa wanakutilia tu hisani. Ndio hivyo inaenda hivyo hivyo basi. Lakini ukikuwa pamoja na wandugu hawa wa kanisa na wale wa lugha yako au wa nchi yako na wengine na wengine, itakuwa iko mzuri huko mzuri. Tulifurahia sana na tulifurahia kwa wale wengine waliojitoa. Kuna wale katika kanisa walisema hivi, hatuwezi acha kuya kuwasaidia kwa kazi hata kama wale wa kabila yenu walisema ni wa fulani watu wamoja walitoka kunyumba kwa nguvu. Tulikuwa tukuambia sababu ilikuwa ni familia ndio ilikuwa nasema wao ndio watafanya kazi. Pamoja balitoka wakakuja wanakimbia. Kama vile kwa mfano Mama Angel alitoka kwake akasema siwezi kuikala huku, Hata kama hawakuniambia wale ba Kifuliru Ngalisha alianza kukimbia, mama alikuwa pale, karibu mama. Karibu mama. Wakasaidiana na manani na wenyewe walikuwa pale kama vile mama Faraja pale. Wakaanza kusaidia bosi banamba wakafariki. Kumbe wakati tunakuwa umoja, tuendelee kuwa umoja wa ndugu. Mtaenda kutusamea sababu tulikamata muda kuwa mwingi, lakini tunafurahia sababu baba yetu alimaliza mwendo salama na hakuna laana katika watoto wala neno.
Nami naenda kumshukuru Mungu kwa jambo ambalo katika familia yetu. Namshukuru Mungu kwani baba yangu Ruth alimaliza mwendo salama. Mengine yote Mungu ndiye anajua. Tunaenda kushukuru kanisa kwa jambo ambalo wameonyesha kwetu. Mungu awabariki sana kwa upendo wenu. Kwa Mungu ndiye mwenyewe ndiye atawalipa. Yesu anaendelea kuwalipa na kuwalipa. Tunaenda kushukuru majirani na marafiki walihudhuria sana katika msiba huu. Naenda kuwashukuru sana. Mungu awabariki na aendelee kuwaongezea katika yote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Vile vile na sisi tunapita hapa mbele kushukuru Mungu. Mke wangu ashakuwa tayari atusubiri nimuite Patrick.
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote, mwambie atakushindia, mwambie, mwambie Yesu, mwambie Yesu, eh. Mwambie, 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 mwambie anaweza yote, mwambie atakushindia, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, hata mwambie, mwambie, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote, mwambie atakushindia Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, oh, mwambie anaweza atakushindia.
Haleluya. Kwa hiyo na sisi tunasimama hapa mbele kumshukuru Mungu kwa makuu ambayo anaendelea kutendea. Ya kwanza, huyu ni kijana wangu anaitwa Patrick, garso wangu mkubwa, lakini mtoto wangu wa pili. Mwanamke ndio yuko mbele yake, yeye ni garson ndio wa pili. Kwa hiyo alikuwa na magonjwa alikuwa akimsumbua, hata hivi unamuona ni mdhaifu, lakini yale magonjwa alikuwa akimsumbua Mungu amemsaidia, yamekwisha. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hayo makuu ambayo amefanya. Ndugu Karolisa nimefika pale, ameniambia mambo ni mazuri, yale magonjwa yamekwisha. Ya pili, nashukuru tena makuu ambayo Mungu anaendelea kunitendea katika familia yangu. Mke wangu hapa Marisha ametosha, naye alikuwa akisumbuliwa, amefanya tena operation, lakini Mungu amemsaidia, amekuwa vizuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hayo makuu anaendelea kututendea. Kwa hiyo tena bila kusahau mama mkwe naye anasumbuliwa sana hizi siku, yuko tabani, lakini namshukuru Mungu mpaka kwa hii muda angali hai, hata anaendelea na kusumbuliwa.
Tena mamangu mzazi ko tabani naye kwa hospitali kwa hivi, lakini journée ya leo anakuwa mserumu ya 5. Namshukuru Mungu mpaka kwa hii muda angali juu wengine serumu ya kwanza ya pili unasikia tayari jina imebadilishwa, lakini yeye angali naitwa tu Hamisa.
Amen.
Msisikie nasema Hamisa, unasema mbona Hamisa ni mama yake. Kwa nini tena na banaita mama Hamisa, mama Hamisa? Manake mama yangu mzazi ni Hamisa ambaye amenizaa, na fia wangu wa kwanza naye ni Hamisa. Ndio hivyo.
Amen.
Huyo Hamisa ni fia wangu ule mweko Amerika. Ni fia wangu, nilimupa jina ya mama yangu.
Manake mimi ni mama yake Chance.
Kwa hiyo sasa njoo hayo atazala mtoto mwaisha kwa na meno kubwa si hatari. Kwa hiyo tunaendelea na shukurani na nashukuru Mungu, kanisa letu la Neema tuishi wote tuko vizuri na tumeishi vizuri na tutaendelea kuishi vizuri.
Amen.
Tumefurahia kuanzia wakuu mpaka kushuka, wote tuko vizuri katika kifamilia, katika kanisa. Kwa hivyo tutabadilisha ingine komine, tunatoka mwi komine tunaingia mkomine ya Sandviken. Nyingine komine yani kwa sababu vile tunasema Stockholm kwa Solna na Sandviken kwa sababu vile Gävle, lakini Sandviken ni komine nyingine na ndiko tutahamia mu Nesta Monade. Yani Fosta Yuli tunafita. Ni Kiswahili tunaongea tatizo.
Amen.
Kwa hiyo tunasema asante, asante kwa nyinyi wote, lakini sasa tukiasi wewe nisimalize vyote, tupatie mwanamke naye aseme.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana tena sana kwa kufikiria siku ya leo tuko wazima katika familia zangu na katika mume wangu wote ni wazima, ingawaje magonjwa lakini tuko wazima. Ninamshukuru Mungu sana tena sana. Huu mwezi unaisha, nilikuwa mgonjwa, nilisumbuliwa na ngozi, nilitabanika sana tena sana mpaka nikaacha kazi. Kwa jinsi nilikuwa nasumbuliwa na mamangu pia Amerika naye alikuwa tabani. Nalilia mama, mama nalilia mtoto. Kwa kweli kama vile mnajua hospitali za huku kila siku nilikuwa napata rendezvous, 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 rendezvous. Kwa hiyo siku naenda kwa rendezvous, mimi naweza naenda ndarudia na kule kule wakanishindisha kule. Ili nishinde kule, nikaingia mu vyumba vya baridi na nini, unajua mwe peke. Na mpaka jinsi nilishinda kwa hospitali, nikalala kwa hospitali, mnajua kila siku. Ninamshukuru Mungu sana kwa hiyo kisa alinilinda na pia anaendelea kutulinda mama yangu mpaka leo. Namshukuru Mungu sana tena sana. Kwa hiyo vile vile naendelea kushukuru, mtatusamee kidogo kwa shukrani zetu. Nashukuru kanisa pia kwa kuona kisi tokea tulikuja nimeshughulika katika wamama kama vile kiongozi wa wamama, nilitumika na wamama, nilikuwa na kamati ya wamama na tukaendelea vizuri na wamama. Kwa leo siko Stockholm tena na mia komine nyingine. Kwa hiyo naendelea kushukuru kamati yangu ambayo tulitumika pamoja. Mungu awabariki, tuliishi vizuri. Tuliishi vizuri nao mpaka kwa siku ya leo.
Amen.
Vile vile tuendelee, kila mtu kuna namba mwingine. Ikiwa kunahitajika kitu fulani unipigie simu. Ikiwa mimi nawahitaji tupigiane simu.
Amen.
Isikuwe ndio tunakata sasa relation, hapana. Tunajua Sweden, tunajua njia, kila kitu. Nawashukuru sana kwa hiyo. Na vile vile nilikuwa naomba mama pastor apite huku mbele, mama Angel na mama Rurangia kama vile kamati ya wamama.
Amen. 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 Amen.
Kuna mara mtajiuliza kwa nini anawapitisha mbele.
Mm.
Hii ndio kamati ilikuwa inahusika juu ya wamama, malezi, mashida mbalimbali, wageni, Zangu katika kanisa nilitumika na mwe isiku njo mwisho naenda Sandvik, sio mbali, mnajua njia, mko na manimero ya telefoni, mshughulikie wamama. Ikiwa kuna wamama wanapata shida, munipigie simu, nitakuja. Munipigie simu kwa kila njia, kama ni mariage, kama ni nini, kila kitu.
Amen.
Kwa hiyo nilipenda niwaoneshe kama vile kamati.
Amen.
Asante.
Amen.
Kanisa
Amen.
Mungu ameniongoza mwaka jana. Shukrani yangu nashukuru Mungu, nilikuwa na kesi ya mtoto. Ilikuwa kesi ya mtoto na tukaenda kwa rafiki pale, wakaniambia sosiale nikaenda samba, maana nenda samba mercredi, mardi nishibeba diarrhée kukazi, nishaiba diarrhée, nikasema nenda samba nini, ndasema nini? Ewa sasa nenda samba ile mercredi, sikuenda kukazi, nikasema kukazi hakuna gonjwa. Nikaenda kule, nikaenda samba, nikasema ndaanzia wapi na ndaishia wapi? Lazima mtoto peke alijiokoaka pale, wakasema basi, nikasikia kumwisho wakasema tu nenda tu na tena muda ya kufuatililia hii kesi juu haina maana, tunaifunikia hapo.
Amen.
Nikasikia napumua ikaisha. Nikasema Mungu asifiwe kwa ile basi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaishi wapi mama? Unaishi Knivsta? Anaishi Knivsta, right? Haleluya.
Haleluya, haleluya. Siwezi kosa kushukuru Mungu. Ya kwanza mimi nashukuru Mungu sana kwa mimi nasoma SFI, lakini tukaingia kwa interview ya watu 24, walikuwa wanatafuta watu 14 ya kushe ya kusomea kazi fulani. Mungu akaniongoza nikaweza. Ile ni shukrani yangu ya kwanza.
Amen.
Ingine shukrani, tulikuwa na happy birthday ya Rebecca.
Mm.
Nashukuru Mungu sana, mtoto ameongeza miaka, iko naendelea, anakomala.
Amen.
Ingine tulikuwa na wageni kutoka sehemu mbalimbali, Norway, Göteborg, ba mingi, lakini Mungu akawaongoza, wamama walitumikisha gari ya wakakuya wakaondoka mzuri, wakafika mzuri.
Mm. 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 Mm.
Saa hii niko na shukrani ya furaha sana.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nashukuru Baba Joyce, naye nilikuwa ninasahau wakati nilikuwa mimi naanja ile kushe ku apply, nilijaribu kufika kwao, akaniongoza, akaniongoza, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nakushukuru sana juu uliniwezesha.
Amen. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hizi komine za nje ya Stockholm hazina makushi mingi mingi kama hapa Stockholm. Sasa kupata kushi mwa ile komine yenyewe kuwemo ni Kiingereza tunasema wateja wanakuwa wako wengi na wauzishaji wanakuwa wako ni wachache. Kwa hiyo walikuwa wengi na kila hatua nilikuwa ninamwambia usivunjike moyo, Bwana atatenda. Haleluya. Kwanza nilianza kwa kumtengenezea CV na baadaye hatua zikaenda zikafika. Tujikaze huwa tunasaidiana na tujikaze huwa tunaambiliana. Tunaambiana. Tatizo ya sisi watu weusi moja, tunapendaga kuja kuambia watu maji yashakuwa mshingo. Unapoambia mtu maji yameshakuwa mshingo inakuwa ni ngumu kusema tuwasaidie. Na mama, hongera sana kwa kushinda hiyo kesi. Hii kesi ambao anakuja, mimi iliwahi kutokea kwenye familia yangu.
Wazungu, wazazi wakaacha liberte, mtoto akawa anaenda kama jinsi apendavyo. Anatoka kule iko kwa rafiki yake. Unajua sisi watu weusi tunaposikia mtoto wetu iko na urafiki wa mtoto wa mzungu ndio tunapata raha, tunafungua meno yote tunacheka. Matokeo yake ilikuwa alisikia kibarua kama hivyo jinsi umepata kibarua ya kwamba ulitandika kusamba huko. Mtoto mko iko na shida, anaikala amulindi mtoto kama jinsi pasavyo, iko naanza ishi fulani. Si tuliwaza kwa sababu hiyo, kwa hiyo tunabeba huyo mtoto na hii familia yenyewe ilikuwa iko inaikala na mtoto iko tayari kumlea. Kwa sababu nyie baba mmeshindwa majukumu yenu. Mzee alisamba sana. Kwa hiyo jamani, tufrene watoto yetu. Tufrene watoto yetu. Kama ni kwa mtu mweusi mwenzake aende kula kunywe chai. Kama ni kwa mzungu mumfundishe kuwa anasema ne tak. Ne tak. Mzungu atakuja atakwambia mbona huyu mtoto hizi nywele, acha nimbebe kusalo, nifanye nimwambie ne tak. Kisha mwambia ne tak, kesho mbebe mtoto kwa nini kusalo. Bwana Yesu asifiwe. Tusipofanya hivyo tanichokesha magoti na kuomba. Sawa, itabidi omba niko naenda samba kule, kisha tuanze omba ya kwamba Mungu huyu ataenda samba kesho, kisha anakupigia simu anakuambia leo niko ninaharishi. Maana unakata kwanza maombi ya kuomba kesho, unaanza sasa maombi ya kusema Mungu akate kuharishi. Kwa hiyo tunakwenda kumuomba Chance apate kwenda kuombea wote ambao wamekwenda kushukuru kwa siku ya leo. Karibu kwa maombi.
Tunajua shukurani ni nyingi kwa sisi sote. Kwa hiyo tusimame tuombe. O Mungu Baba, tunakuwa hapa mbele yako kuleta shukurani zote ambayo umesikia zimetoka katika mioyo ya sisi wanadamu. Kuna wale ambao hawakunena lakini wana shukurani. Walitizama ni muda ambao tumeona ni mdogo, lakini kila mtu ana shukurani kushukuru wewe ambayo makuu ambao unaendelea kututendea. Jua bila wewe sisi hatungi kuwepo kwa hii muda. Kuna wale wanakwisha kugeuzwa majina, wameitwa marehemu, lakini sisi hakuna vitu ambao tumekupa, lakini tuko hai. Kwa nini tusikose kukushukuru Mungu? Kwa hiyo tunasema asante Mungu kwa yale makuu ambayo unaendelea kutendea sisi wanadamu. Nimeona watu wamepita hapa mbele, wameshukuru yale yote ambayo umewatendea. Kwa hiyo uendelee na ile mkono ambayo unayo Mungu, hakuna kitu ambayo sisi wanadamu tutaweza kukupa. Tunasema asante Mungu katika jina lako Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunakwenda kukaribisha kwaya yetu. Kwa sababu ya muda tutakwenda kuipatia nyimbo moja. Karibuni. Na baada ya wimbo huo watakwenda kutuingiza katika kipindi cha sifa na maabudu ili tumchezee Bwana.
Tuanze kuandaa mikono kwa ajili ya kumpigia Bwana. Mikono, mikono kwa Yesu, mikono kwa Yesu. Wale ambao bado tunaikaa tusimame. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele daima. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele daima. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele daima. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele daima. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele daima. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika milele daima.
Bwana. Na watu mbinguni katika kweli.
Ndugu mpendwa, tafakari makuu ya Mungu ndani ya maisha yako.
Ya uwepo wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi muda huu ni muda wa kwenda kusikia neno la siku ya leo. Kwa sababu hiyo nitamwomba Mama Janete, Mama Angel apate kwenda kumwombea mhubiri wetu wa siku ya leo. Karibu kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, tumekuja mbele zako muda wa sasa Baba. Sisi hatustahili kutaja jina lako takatifu kwa neema na rehema, tunatukuza jina lako kwani tunakuja kwa muda hii wa sasa Baba, tunaweka mtumishi wa Mungu anayekuja saa hii kutunenea neno nzuri ajili yetu, ili tuweze kupata neno katika moyo wetu, tuweze kusaidiwa katika njia za imani. Bwana, ukatujenge zaidi, ukatujaze Roho Mtakatifu tuweze kusikia na kufahamu zaidi. Basi Mungu bariki watu wanaokubariki kwa siku ya leo. Nimeomba katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi mahali ambapo ulipo nitakusihi piga makofi na vigelegele wakati mhubiri anaposimama. Karibu.
Mungu wetu asifiwe sana. Sawa, tunashukuru Mungu wetu ambaye ametuwezesha kuwepo katika nyumba ya Mungu kwa wakati huu wa asubuhi au wa mchana wa leo, maana ni mapenzi ya Mungu kuwepo mahali hapa, maana tunaishi ni kwa neema ya Mungu. Mungu wetu asifiwe sana. Kwa hiyo bila kukawia tutakwenda kusikia ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo. Wakati watu walisimama kumshukuru Mungu, tumeguswa na neno moja ambalo limesemekana kwamba umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Umoja. Kanisa mmeonyesha umoja, na hilo jambo limempendeza Mungu, na ndilo ambalo tutakwenda kuzungumza kwa siku ya leo. Umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu, bali matengano ni udhaifu. Tunasoma katika Mwanzo sura 11 na mstari wa kwanza. Utasoma huo mstari kwenye utafikia virgili, unasimama tu pale. Maana hapo kwenye virgili utasimama kwa hilo jambo moja. Mwanzo sura 11 na mstari wake wa kwanza.
Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Tusome kwa kitabu cha Mwanzo 11 na mstari ule wa kwanza. Neno linasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Amen.
Amen.
Wakati watu wanakuwa na umoja, wanakuwa na lugha moja na pia wanakuwa na masikilizano yaliyo mazuri. Mungu wetu asifiwe sana. Tukirudia nyuma, Nuhu aliamriwa na Mungu kwamba ajenge safina, na wakati atamaliza safina mvua itanyesha. Na Nuhu alisikia hayo maneno kutoka kwa Mungu, na vile vile aliambia watu kwamba Mungu amesema kwamba mvua itanyesha na kutakuja gharika ambayo itakwenda kuangamiza watu, lakini watu hawakusikia wala hawakusadiki. Lakini Nuhu ambaye ameaminiwa na Mungu, ni lazima aogope.
Mungu alipotimiza ile ahadi yake, Nuhu akaingia katika safina, yeye pamoja na jamii yake au jamaa lake. Wakati wa Nuhu ilikuwa ni tuseme ni dunia, ilikuwa ni dunia ile, ilikuwa ni dunia. Na katika ile dunia kulikuwa na lugha nyingi ambazo zilikuwa zinasemekana. Kulikuwa Waswidi labda, kulikuwa Waingereza labda, kulikuwa wanani wanani, dunia kunakuwa na lugha nyingi. Lakini wakati Nuhu alipoingia katika safina, kukaonekana kuwa kunakuwa lugha moja ambayo inaingia mule ndani. Mungu asifiwe sana. Kunakuwa lugha moja sasa. Zingine lugha zote zimeteketea sababu hawakusadiki na hawakumwamini, wakateketea dunia yote. Lakini jamaa la Nuhu ndiye iliyopona. Mungu atuhurumie sana. Na wakati mvua ilipomaliza kunyesha, ikabidi kwamba Nuhu atoke katika safina pamoja na jamii yake. Na wakati walipotoka katika safina, kama vile tumetoka kusema kwamba kulionekana kwamba wanakuwa na lugha moja ambayo iliyobaki, Nuhu pamoja na familia yake. Na tukisoma huku nyuma utaona jamii la Nuhu. Nuhu alikuwa na wana wake watatu, kulikuwa Shem, Ham na Yafeti. Hao ndio walikuwa wana wa Nuhu. Na kama kulikuwa na wengine wa kutajwa, maana katika Israeli wanawake hawakuwa wanatajwa. Usikia sema Yesu amekulisha watu 4,000, ilikuwa ni wanaume. Na wanawake walikuwa mle ndani, lakini wanawake hawakuwa wanatajwa katika Israeli. Labda leo wanaweza kuwataja, lakini hapo zamani wanawake walikuwa hawatii katika hesabu ya watu. Watu walikuwa wanaonekana tu ni wanaume. Lakini hapa Sweden inakuwa ni tofauti. Wanawake ndio wanakuwa wanahesabiwa. Waligeuza kabisa, si wanaume tunakuwa chini. Tunazidiwa hata na imbwa. Imbwa wanaibeba kukusea mbele ya gari, lakini wewe hauwezi kutia kuja mbele ya gari, labda watakutia nyuma. Mungu aturumie sana. Na wakati Nuhu, Mungu alimwambia tangu sasa na hapa, Mungu akaapa kwamba hataangamiza tena wanadamu katika maji. Aliapa, na Mungu akamwambia Nuhu, nimeweka agano langu nanyi na kuonesha kwamba nimeapa katika mawingu kutakuwa kunaonekana kitu ambacho kitaonyesha kwamba nimeapa kwamba sitaangamizaka watu na maji. Mungu asifiwe sana. Ndio kwa maana tunaona wakati mvua inataka kunyesha tunaona kitu kinakuwa sasa vile lugurusi. Wanasema si ni lugurusi. Huko wanasemaga msivensi kanini pale kabisa sawa. Rembo Kifuliro munuera. Kwetu tunasema Kiswahili ni lugurusi, sio kama ni Kiswahili kama ni Kifulero. Ni upinde ambao unaonyesha kwamba Mungu ameapa kwamba hataangamizaka tena watu kwa maji. Ndivyo Mungu alivyomwambia Nuhu. Na wakati waliendelea kuishi, maana ile wakati dunia iliisha, ukabaki tu Nuhu pamoja na familia yake yote. Sasa dunia itajaa vipi? Tuseme ilibidi kwamba wana wa Nuhu waoane wao wenyewe. Walioa dada zao ili kwamba dunia ipate kuwa watu waonekane kuwa wengi. Mungu atuhurumie sana. Sijui kama unaamini vile. Lakini ilikuwa ni vile walioana wao wenyewe kwa wenyewe. Na wakati walipoongezeka kuwa wengi, ikabidi kwamba watu wajigabule kidogo, wamoja waende kule. Aseme hii jamii au hao watu wakaona nafasi ambayo inakuwa tambarare, wakajiunga pamoja. Ni hapo mtumishi wa Mungu alisoma aseme nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja. Sasa wakafanya namna gani? Wakajiunga, wakawa umoja. Mungu asifiwe sana. Wakawa umoja.
Na wakati walikuwa umoja walifanya nini? Endelea kusoma.
Some 2. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari. Wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Amen. Simamia pale pale.
Amen.
Aseme wakawa umoja, wakasema sasa tufanye matofali. Kule ambapo tulikuwa tumeishi katika kambi ya Dzaleka hawana mawe. Wakati walikuwa wakijenga wanafanya matofali, msingi wanafanya ni wa matofali. Nyumba ambazo tulikuwa nazo zilikuwa za msingi ya matofali ya udongo. Na wakitaka kujenga ya brike kuite walikuwa wanatumia tena ile matofali ya brike kuite ndio wanafanyia huo msingi. Na hao watu ikabidi kwamba wafanye matofali, wafyatue matofali. Aseme na baada ya choka wakawa na lami. Lami kwa nini Kiswahili tunasema kabulimbo? Lami au choka. Na hao watu wakawa na ule umoja, maana umoja ni nguvu. Na wakafanya hivyo, wakaanza kufyatua matofali, wakachoma matofali na wakaanza kujenga mara moja. Na wakati walijenga huo mnara ulipanda kabisa hata juu kabisa zaidi. Mungu wetu asifiwe sana. Huo mnara ulipanda juu. Ulipanda juu sababu gani? Walikuwa na umoja. Watu wanapokuwa na umoja wanafanya kitu kilicho kikubwa sana, kitu cha maana. Wakati watu wanakuwa umoja. Kama dunia yote tungejiunga kuwa pamoja, kama dini yote tungejiunga kuwa pamoja, tunaweza tukaimba na hata nchi zote au ulimwengu wote unatetemeka. Mungu asifiwe sana. Kuna wimbo mmoja waimbaji wanaimba, aseme walipoyapiga makelele, aseme kuta za Yeriko zikaanguka. Ziling'oka kabisa, milango ikabomoka. Sababu ya ule uweza, ule mshindo ambao walikuwa nao. Watu wakati wako na umoja wanakuwa na nguvu nyingi. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuwashinda. Mungu asifiwe sana. Kanisa tuwe na umoja. Maana umoja ndiyo nguvu. Hauwezi ukafanya kitu wewe mwenyewe. Bali inapatikana, inaonekana tuwe na umoja, tuwe na nguvu. Na wakati walipojenga ule mnara ukapanda kabisa, Mungu akakuja kuchungulia, huu bugangi unajikaza, utanifikiria? Utanifikiria. Sababu walikuwa na nguvu, walikuwa na umoja. Leta tofali, yule anakimbia. Leta mwiko. Leta nyimbo. Mama Angel, leta mai. Kuanza kujenga mnara ukapanda kabisa. Mungu akaanza kuchungulia. Wanakuwa kama vile pembe moja la kufikiria. Huyu gani kabisa huna nguvu, unajikaza, utanifikiria. Utaniteka mateka. Akafanya namna gani? Akasema naona hao watu wanakuwa na akili nyingi na wanaweza wakanifikiria, acha niwavuruge. Acha niwavuruge akili. Wakasema vile Mungu anasema Kiselua sawa kabisa. Bo nitaleta Kiespanyol. Nitaleta Kiingereza. Nitaleta kama kinani. Akawavuruga kwenye lugha. Lugha tu ndio akawavuruga mle ndani.
Akaleta shu
Akaleta shu.
Kiselua huu batawaza sana kwetu Afrika tukajua ni shu ya kutoka.
Sasa Mama Faraja leta mwiko. Unaleta tofali. Wewe unajua mwiko lakini ukaleta tofali kwa sababu lugha tena husikii.
Leta nivo, unaleta hama. Angalia tu majengo hapa. Majengo nakufa. Malaki, leta mai. Unaleta choka. Leta chakula huku. Umenyangula jijiwe. Sasa watu wakavurukana, ile projet ikaisha. Mungu aturumie sana. Katika umoja, wakati kunakuwa na lugha zinakuwa nyingi nyingi, ule umoja hautaendelea. Lugha zinakuwa nyingi. Mmoja anasema A, mmoja anasema B. Katika nyumba bwana yuko anasema A, mwanamke anasema B. Au mwanamke anasema A, bwana naye anasema B. Hii nyumba inaharibika. Lugha tu. Hapa Sweden tunakuwa na lugha moja. Wakisema ne ni ne ni ne ni ne. Mwanamke akisema ne, wewe mwanaume hautasema tena, unasema haiko ne, iko ne, unakoshe ni ne. Mungu wetu asifiwe sana. Ndio maana jamii zinadumu, zinadumu kabisa. Lakini kule kwetu Afrika unasema A, mwanamke anasema B, kofi mara moja.
Kama
Kama ni education, na si hapa tuko na education. Mungu atusaidie sana. Wakati watu wanakuwa na umoja, wanakuwa na lugha moja, usemi wao unakuwa ni mmoja. Hakuna vya kubishana, hakuna tena vya madiskisio. Mungu asifiwe sana. Lakini Mungu akawavuruga kwa lugha. Lugha tu ndio aliwawazia hapo, na projet ikaisha. Yo, wakati watu wanakuwa na umoja, ni watu ambao wanakuwa wa kuchukuliana, wanachukuliana. Tusome katika Wakolosai sura 3 na mstari wake wa 13. Tusimamie tu kwa hiyo virgile hapo. Wakolosai 3:13 tusome pale tuone Paulo anasema nini kwa Wakolosai. Wakolosai 3:13.
Wakolosai 3:13 inasema hivi, tusome katika jina la Bwana wetu.
Amen.
13, mkichukuliana.
Amen. Amen.
Amen.
Ndio nilikuwa natafuta. Paulo anasema kwa Wakolosai aseme kuchukuliana. Kuchukuliana. Ukisema wakati unaona mwenzenyu anachoka, unamchukulia mizigo, unamsaidia. Kuchukuliana. Wakati watu wanakuwa na umoja, wanachukuliana. Mungu asifiwe sana. Wanachukuliana. Hapa Sweden tunachukuliana. Naona mwanaume anatia mwanamke mzigo hapa, anamchukulia. Na mmoja tunaona wanaenda wanawashishira shishira mkichwa. Wanachukuliana. Lakini kule kwetu tunachukuliana kweli? Havimu. Mmoja yuko anaenda kule, mwingine yuko huko. Lakini hapa kuchukuliana. Na katika nyumba ya Mungu ni lazima kuchukuliana. Mungu asifiwe sana. Kuchukuliana. Soma Warumi 15 na mstari wake wa kwanza. Kunakuwa lingine neno ambalo liko mbele. Baada ya kuchukuliana kunakuwa lingine.
Warumi 15 mstari wa kwanza inasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wa wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe.
Amen. Ase sisi tulio na nguvu tuchukue udhaifu au tuchukue wale ambao wasio na nguvu. Kuchukuliana. Ya, kuchukuliana mizigo, kuchukuliana.
Yesu ametuchukulia mizigo yetu, amechukua huzuni zetu, amechukua masikitiko yetu. Wakati watu wanakuwa na huo umoja, wanafanya vile, ni watu wa kusaidiana, sio kuachiliana. Ase tumwache sasa tuone kama ataviweza. Hapana, ni kuchukuliana, maana huo ndio umoja. Umoja ni nguvu. Mwenzenu anaweza kateleza, umchukue, umshike, umsaidie ili kwamba asianguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapana kumwachilia, mwache aende polepole. Ndio maana alipita pale, acha anguke. Umchukue, umchukue. Kuna wakati mmoja aseme shetani alimwambia Yesu, ukijitupa chini nitaamuru malaika zako watakuchukua. Aseme wakakusame. Ndio vile baba. Shetani alimwambia aseme watakuchukua. Aseme Mungu ataamuru watu wake au malaika zake watakuchukua ili kwamba usianguke, watakukamata ili kwamba usianguke, labda usiumie. Kuchukuliana mizigo wakati mtu anakuwa labda amechoka, ni kuchukuliana. Wewe ambaye unakuwa na nguvu ni kuchukua ule udhaifu wa mwenzenu ili kwamba asiendelee kudidimia. Kuna kuwa lingine neno, soma katika Luka sura 17 na mstari wake wa 3. Hatutakawia.
Luka 17 na mstari wa 3. Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Jilindeni kama ndugu yako akikukosa, muonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe.
Amen. Mungu wetu asifiwe sana. Paulo anaendelea kusema, Luka anasema hili neno, kuna wamoja wamesema kwamba ni Paulo ndiye ameandika hii kitabu cha Luka. Aseme ndugu yako akikukosea na anakuja kwako, aseme umsamehe. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Umsamehe. Kuchukuliana na pia kusameheana. Ndugu yako akikosea umsamehe. Na hata akirudi mara saba aseme umsamehe, umsamehe. Hiyo ndiyo kuchukuliana. Sio kwamba unapita unaitia rohoni kwamba vile amenikosea tu basi, lakini ni kuchukuliana, sababu kila mtu, kila mwanadamu ni mdhaifu. Kila mwanadamu ni mdhaifu, na sisi sote tunakosa na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Sisi sote tunakosa, sisi sote tuko wadhaifu, lakini katika ule umoja ambao tunakuwa nao wa Yesu Kristo ni kuchukuliana na kusameheana. Kuchukuliana na kusameheana. Kuna wamoja hawajui kusameheana, anasahau kwamba Yesu ametusamehe, au mwingine alimsamehe. Kama vile tumesikia hii Ijumaa ambayo imepita kwamba kuna kuwa na ndugu ambaye walimsamehe deni kubwa, bwana yake alimsamehe deni kubwa, lakini akamwendea yule mwingine ambaye alikuwa na deni yake iliyo ndogo, lakini akashindwa kumsamehe. Akashindwa kumchukulia naye kwa ile udhaifu ambao alionyesha. Akaanza kumkamatia shingoni, akaanza kumtingiza tingiza, akamtingiza tingiza, unanijua mimi niko nani? Bwana akasema, mashi nisamehe, mashi data nisamehe, unajua niko nani? Lakini alishindwa kusamehe, alishindwa kuchukuliana mizigo. Lakini umoja wetu Ambao tunakuwa nao katika Yesu Kristo ni lazima kuchukuliana pamoja na kusameheana.
Amen.
Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Na kusameheana. Ndugu yako akikosea unasema hakuna shida na kusamehe iishe. Hakuna shida na kusamehe iishe. Hakuna shida. Kunakuwa mama mmoja ambaye anasema hakuna shida. Kila kitu hakuna shida. Ule mtu hana stress yoyote. Iko free kabisa.
Amen.
Ingekuwa heri sisi sote tu wanasema vile hakuna shida. Kila kitu hakuna shida. Hakuna shida. Tutaishi vizuri. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Tutaishi vizuri, hakuna shida. Kuchukuliana, umoja. Niwaambie habari moja. Wakati mmoja waliniita aseme nifanya kazi. Nilikuwa nishajiandikisha kwenye masomo ya kusomea utinini mingi. Lakini sikia wanapigia simu, halo halo, wewe ndio ya Mungu. Nikasema yeye. Oh, kwa hiyo uanze kazi. Nikaenda. Tukaenda kukutana kama vile wangapi vile, watatu wanne. Wakatuikalisha pale, wakaanza kutuelezea kazi iko hivi, iko hivi, iko hivi. Tukaona kazi ya mroho kiroho kinaanza dunda. Kazi iko hivi, iko hivi, iko hivi. Ali tushuke sasa kwa kazi tuangalie. Tukashuka. Tukaona tambarare kama vile hao watu wa Nuhu waliona tambarare. Tambarare kisale cha mkubwa. Bo wakasema bo hivi leo mtatumika kama vile wangapi tu kwa ajili ya kufanya kwanza maonyesho kidogo. Entraînement kwanza kidogo, lakini kesho kila mtu atakuwa kivyake. Wakati tulikuwa wawili tukatumika kabisa, sababu umoja ni nguvu. Tukatumika ile siku ikaisha. Mbona kesho nitakuwa mimi mwenyewe. Mwenyewe nikasema hii kisali chote mimi ndio nitatumika au haiko mimi? Hiki kisale chote mtu mmoja atatumika. Nasema yeye. Nikakimbia. Niliweza sababu tulikuwa umoja. Lakini nakuwa mwenyewe. Nikakimbia. Mungu atuhurumie sana. Nikakimbia. Hakuna kuangalia nyuma. Lakini tungekuwa wangapi ningeweza. Lakini mtu mmoja hawezi kufanya kazi yeye mwenyewe. Mtu mmoja hawezi akaweza. Ndio maana wanakuambia kwenye kazi, unatamani tumike wewe mwenyewe au mtakuwa wangapi? Unasema tu napenda tutumike wangapi? Mungu asifiwe sana. Ni wangapi? Ukisema wewe mwenyewe wataona huko mwenye kike wewe. Lakini wakati tulikuwa bangapi tulitumika na vitu vikawa vizuri. Lakini mtu mmoja hawezi akaweza kazi yeye mwenyewe. Umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu, bali udhaifu ni kutengana au kutengana ni madhaifu. Tumalizie katika Kolosai 3:17. Tulikuwa tunasoma pale. 3:17.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Amina.
Amen. Mungu wote asifiwe sana.
Amen.
Tufanye kila kitu kwa neno la Mungu. Kila kitu tufanye kwa neno la Mungu. Maana hii neno la Mungu ni Yesu Kristo ambaye anakuwa ni umoja pamoja na Baba. Mungu wetu asifiwe sana. Anakuwa ni umoja pamoja na Baba. Na sisi tufanye kila kitu katika umoja. Tuwe umoja na watu ambao wataenda certificate. Sio kwamba kuachiliana.
Amen.
Lakini tuwe umoja. Kama vile wametuambia kuwasiliana, kujuliana hali. Mama kuya huku. Huko vitu hapa vinakuwa kanisa, kuchukuliana na kuwa umoja. Maana huo umoja ndio nguvu na ndio inatufikisha mbinguni. Mungu asifiwe sana. Sio kuachiliana. Sio wanaenda kule basi mimi naisha hapana.
Abiaisha, sababu sio wote tuko kumsinga mmoja.
Amen.
Mama Faraja kule leta tofali analileta, sababu tuko kulugha moja. Mama Angel leta mai analeta. Tunajenga mwili wa Yesu Kristo. Mungu asifiwe sana. Tunajenga mwili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu atubariki sana na atubariki ili tuendelee kujenga huu umoja wetu, ili wakati Yesu atakaporudi, maana tumesikia kwamba kufumba na kufumbua parapanda italia, na akitukuta tuko katika huu umoja, sisi sote tutanyakuliwa na kumlaki Yesu hewani. Mungu atubariki.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Neno limekuwa wazi na kila mtu amelisikia. Na kila mtu ameshika kwake. Tatizo ya ulimwengu wa leo ni neno linaposhuka, ili yawezekana ili ni la Gilbert, ili yawezekana ili ni la Yakobo, ili yani tunagawa maneno kwa wengine, afu inakuwa mwisho wa siku unatoka kanisa hakuna la kwako, si wewe umegawa yote. Haleluya!
Amen.
Lakini tungelijikaza kutoka kwa kuwapatia wengine, tufike kwa kusema hili neno ni la kwangu. Mungu anazungumza na mimi.
Amen.
Ikiwa tutafanya hivyo, itatusaidia katika safari ya kwenda mbinguni.
Amen.
Tusaidie viti viwili hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee Shanse na mke wako njoni mkae kidogo kwa hili viti hapa. Kuna maongezi nanyi. Mnajua hii familia ni familia moja ambayo, kwa sababu ni familia ambayo mtu ukisikia kwamba anataka kumtumikia Mungu, kila mtu alikuwa anashangaa. Sijasema kwamba walikuwa pagani. Mmenisikia? Sijasema walikuwa pagani. Lakini nasema kwamba kila mtu kule walikotoka akisikia huyu ndio ashaka kuwa mama mkurugenzi, anataka chapa kazi ya Mungu hivyo, kila mtu anashangaa. Ni kwa sababu walifika wakapata malezi yaliyo bora, wakatengenezwa. Ingawa misukosuko haikosaki, na ingawa huko mbele wengine au wengine wanaweza kuwaona sasa kuwa bora zaidi, ni kwa sababu walipata waliowatengeneza wakakuwa jinsi walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo Mzee Shanse pamoja na mke wake wanakwenda katika nafasi nyingine ambayo yawezekana ndio nafasi ambayo Mungu amewaandalia kwa ajili ya kwenda kufanya kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlikuwa watumishi katika kanisa hili. Kanisa hili tulianza kanisa hili pamoja. Ibada yetu ya kwanza ya kanisa hii tulikuwa sote pamoja. Kwa sababu hiyo sijui yaliyo makusudi ya Mungu, lakini ninakwenda kutoa yaliyo makusudi ya kwangu yakiwa pamoja na Fia. Huko ambako Mungu amewatuma kwenda Sandviken, nina imani ya kwamba Mzee Shanse pamoja na mke wako mmepata elimu na mafunzo bora na yenye kutosha. Hivyo nina imani ya kwamba kule mnakokwenda mtakwenda kuianza kanisa la Neema kule Sandviken ambako mko. Hayo ndiyo matumaini yangu ya kwamba kesho, kesho kutwa mtakwenda kusikia habari kama na hiyo. Kuianza kanisa la Neema haina tatizo. Unaianzia munyumba, kesho mnakuwa familia mbili, kesho mnakuwa familia tatu, kesho mnakuwa familia nne, mnakuwa familia tano. Na baadaye mwingine Mungu atafungua, Mungu ataleta.
Amen.
Hiyo ndio matumaini yangu. Lakini kanisa kama kanisa itakuwa vigumu kusema ifaulu nifanyike Sandvik inapokwenda, kama mtakwenda kujihusisha mia kwa mia katika mila na utaratibu. Utakapojihusisha mia kwa mia katika mila na utaratibu, utakwenda kufaulu kitu kimoja ambacho kitakuwa ni kutengeneza kanisa ya Wafuliru au ni kutengeneza kanisa ya Wabembe. Lakini ikiwa mtapenda kwenda kukomalisha kanisa Neema kama jinsi mnavyoiona hapa ya lugha na kila rangi na kila msemo, nitakwambia 10% ndio uwekeshe katika huduma. Au kama vile mtumishi wa Mungu ambaye nimefundishwa neno la Mungu pamoja na walimu wangu, nitakuwa radhi hapa mbele ya madhabahu kukuambia kwamba naweza kukusia kwamba mtumikie Mungu, kwa sababu ndani ya Yesu Kristo kuna yote.
Amen.
Paulo na wafuasi wa Yesu walimwambia Yesu, tumeacha wazazi wetu, tumeacha familia zetu, tumeacha kwetu, tumeacha wandugu, tumeacha kabila, tumekufuata wewe, tutapata nini? Haleluya.
Amen.
Aliwaambia mtapata mia kwa mia hapa duniani na ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo wale walichokuwa wanamaanisha kwa Yesu ni kwamba kama tungelikuwa na shida tungelikimbilia kwenye kabila na itatusaidia.
Amen.
Lakini tumeacha kabila, tumekufuata wewe. Kumfuata Yesu Kristo inaomba kuacha mambo mengine. Kwa hiyo huko ambako mnaenda, tunawatakia amani ya Bwana, tunawatakia baraka za Mungu ziendelee kuambatana nanyi, na tusikie habari ya kwamba Chance na mke wake wameanza kule kanisa la Neema.
Amen.
Kuianza mnaweza mkaianza, Mungu akaleta viongozi. Kuianza mnaweza mkaianza nyinyi wenyewe, Mungu akawateua na mkawa viongozi kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo nitakwenda kumuita Rurangira pamoja na Baba ya Mungu, pamoja na Mama Angel, pamoja na Baba Mama Angel, wote wawili watafika huku mbele ili tuwaombee, tuombee familia hii. Maombi yetu, kila mtoto wa familia hii mwenyewe yuko hapa anaweza kuja sasa hapa mbele ili tupate kuwaombea na kuomba neema ya Bwana, baraka za Mungu na ulinzi wa Mungu uambatane pamoja nao kule kokote wanaokwenda. Karibu sote kwa maombi. Tuombe. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu, na ukabidhi familia hii mikononi mwako. Tazama, unasema ya kwamba unatuwazia yaliyo mema kila itwao leo. Kwa sababu hiyo Bwana, ninakwenda kuacha familia hii mikononi mwako ili kuenda huko ambako umekwenda kuandalia wanaokwenda Bwana, upate kwenda kuwafanya kuwa kichwa na sio mikia. Baraka zako Bwana zipate kwenda kuambatana pamoja na wao. Na zaidi ya yote Bwana, hapo uliwatumikisha. Hivyo hivyo ninahitaji ya kwamba Bwana, waendako huko upate kwenda kuwatumikisha. Ni matumaini yangu Bwana ya kwamba uliwaita katika kanisa hili la Neema ukiwa na malengo, na wao watakwenda kuyabeba na kuyanyangua maono ya kanisa la Neema. Makusudi ni yako Bwana, wewe unajua yale unayoandaa. Sitapinzana na wewe, sitapingana na wewe, lakini ninahitaji Bwana uonekane katika familia hii, wasingelijiongoza kwa mawazo yao na akili zao, bali wapate kwenda kuongozwa na wewe. Uonekane kuwa kimbilio, uonekane kuwa msaada, uonekane kuwa tumaini, na uonekane kuwa dereva wa maisha yao. Uendelee kwenda kulinda familia yao pamoja na watoto wao wote. Baba, ninaomba ushushe amani ndani yao. Ninaomba ushushe upendo ndani yao. Ninaomba ushushe masikilizano ndani yao. Ninaomba Bwana uwape umoja na uwape neno moja, ili wapate kwenda Bwana kuonekana kuwa vibarua, kuwa barua zitakazosomewa na kila mmoja. Zaidi ya yote Bwana, endelea kuwapa upendo wa kupenda kila mmoja pasipo kuangalia rangi, pasipo kuangalia dini, pasipo kuangalia kabila, bali wahudumie kila mmoja sawa sawa na mapenzi yako. Asante kwa sababu Utaonekana kuwa mwongo, na utawalinda na kuwachunga na kuwaepusha na makusudi yote ya shetani. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Sawa, wapendwa, mnaweza mkarudia. Amani ya Bwana iambatane nanyi kokote kule mnakokwenda.
Amen.
Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa matangazo. Hawaendi mbali, wako karibu, lakini matengano, acheni niwaambieni tu kweli. Ni kwamba nitumikishe acha sawa, Kiswahili kizuri kinakuja. Kuachana kwa aina yoyote ile hakukuagi kuzuri. Haleluya. Najua nilikuwa napiga so hapa, natoka nafika, nikishakuwa kwa mama Shasi, kuachana kwa kila njia yote ile hakukuagi mzuri. Na ndio maana unaonaka mtu hatukukufa, mtu anapanda tu ndege anakuja Bulaya, vilio vinabakia, na wewe mwenyewe unapanda ndege na mwenyewe yako wewe ndio ulikuwa uko nalia munjia mugari. Tuko sie mugari, nilikuwa niko ninajiuliza hawa wenzangu wako wanalialia humu mugari, wako wanalia nini? Kumbe walikuwa wanajua wewe walikuwa wanalia. Alikuwa wewe. Haleluya. Kuachana kote wa kila aina kuna kuwaga sio mzuri. Mungu akikuwabariki kule wakati mnakuja tunasali pamoja, na muda usipopatikana tunapenda tusikie ya kwamba kule na huduma ya Mungu inaendelea. Basi acha tusikie matangazo ya siku ya leo. Tunakaribisha mhusika wa matangazo. Karibu.
Ilikuwa kama kanisa ina gari tungebatiza Wakristo wote tunamshindikiza. Lakini sisi wote hatuna magari, hatuna bisi. Mtafanyia mchango mtamaliza.
Amen.
Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Tangazo la kwanza ni kusema kwamba Mungu amesikia maombi ambayo tulikuwa tukiomba kwa ajili ya nafasi ya kanisa kuingilia. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anasikia maombi yetu.
Amen. Amen.
Nafasi imepatikana kule Halombari, kule kule ambapo tulikuwa tukiingilia
Amen.
njia ya Shista.
Hapa
Na tutaanza kuingilia kule, itakuwa tarehe 17 ya mwezi wa 7.
Amen.
Tutaanza kuingilia kule Halombari. Wale ambao watafikaga ni kuchukua hii Okala, njia ya Okala mpaka Halombari. Kabla hawajafika Okala Shista ni Halombari. Ndio pale. Asante sana, Mungu asifiwe sana. Na vile vile tunaendelea kuomba wale ambao watakaofuata ubatizo kwa huu muda ambao tunakuwa nao wa mapumziko ya masomo, mtume watoto waje kwenye mafundisho yao ya ubatizo siku ya posho asubuhi pale nyumbani, tutakuwepo pale tukiwasubiria. Tafadhali sana. Sababu Yesu alisema kwamba usipobatizwa katika maji na Roho hautaingia ufalme wa Mungu. Hautaingia. Yesu amesema hauta, kusema la hauta. Kwa hiyo tuwasukume vijana wetu ili kwamba wafuate mafundisho yao ya ubatizo. Na vile vile tunashukuru kama vile tumesema tangia mwanzo kwa kanisa lote, kwa ule ushirika ambao umefanya kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Rurangira ambaye amepatwa na msiba, na kanisa lote mmeshiriki katika furaha. Mungu awabariki sana. Najua kwamba tabu yenu sio bure, Mungu siku moja atawalipa.
Amen.
Na pia tunakuwa na wale ambao ni Wakristo wapya ambao hawajajiandikishaka kwenye ile karatasi au kusaini kwenye ile karatasi ya kuwa mwanamemba wa kanisa. Ikiwa unakuwa hapa utabaki kwa mwisho wa ibada hii, utaonana na watumishi wa Mungu, kuna machache ambayo watakwenda kuwaelekeza au kukuelekeza ikiwa uko pale. Nyuma ya ibada hii utabakia kidogo, kuna yale machache ambayo utaelekezwa. Kwa hiyo wandugu, huu Muda ambao wa kila mmoja au kwa wale ambao hawajapata nyumba kuhamishwa. Kwa hiyo mtaendelea kuombea watu au wa ndugu, kama vile tumetoka kusema kwamba kuchukuliana, kusaidiana katika maombi ili kwamba wengine ambao hawajapata nyumba wapate nyumba. Sijapata nyumba na unaanza kubomola manyumba. Sijapata nyumba. Sijui kama hama itanikutana mule. Watakuwa wako na nguo misumari niko naangalia. Lakini ni kuombeana ili kwamba Mungu atusaidie ili hama isifike ningali mule. Itakuwa ni shida kuona kwamba tunalala pale nje na watoto, itakuwa ni shida. Lakini Mungu atafanya yale mapenzi yake kama vile aliwafanyizia Chance pamoja na familia yake yote, na wengine pia atawasaidia. Mungu wetu asifiwe sana. Tuzidi kuombeana ili kwamba Mungu atusaidie. Kama sisi sote tutaenda kule ni vizuri tu, tutaenda kule ni ngambo, au kama tutaenda ngambo hatujui, lakini Mungu yeye mwenyewe anajua mahali ambapo atatuweka, ila tu ni kuombeana, kuombeana. Asante sana. Nadhani hakuna lingine ambalo tutaongezea kwa tangazo. Sio kama kuna lingine la kuongezea. Tunakuwa tunakumbusha tena ile mariage ya dada yetu Brenda. Tulisema kwamba itakuwa mwezi wa 8 tariki 20. Kanisa lote litakuwa pale ili kumsaidia au kumbariki katika ile harusi yake. Na nadhani na mama naye Chance atakuwepo pale, sababu tuko karibu, haitakuwa mbali, na sisi sote tutakuwa pale ili kuleta baraka kwa yule dada yetu ambaye ataifanya mariage. Mungu asifiwe sana. Nadhani hakuna lingine, tunaweza tukasimama. Tunamkaribisha mtumishi wa Mungu Rubangira ili aombe mabarikio ya mkutano.
Ombe. Baba Mungu, tunaenda kulishukuru jina lako. Tunashukuru kwa maana umekuwa pamoja na sisi. Umewaongoza waamini hata wamefika kwa saa kusikia neno lako. Saidia msimamizi, umewabariki waimbaji, waombaji na mnenaji wa siku hii ya leo. Mambo yote ambayo yamezungumzwa, Baba yetu, uyaweke katika roho zetu, yazunguke kwa kila mmoja, sababu ni neno ambalo linaomba kufunguka na kuleta ufungulivu wewe mwenyewe, sababu wetu wengi wanabaki kwa siri hiyo katika roho zao. Ufungue watu Baba, sababu kwa vinywa vyetu tutaenda kuokoka na kwa vinywa vyetu tutaangamia. Tulete namna ya kukumbuka maneno yote ambayo tunayasikia. Bariki kila mmoja ambaye anakuwa humu mahali tutakapoenda, Baba yetu, naomba tufike nyumbani tayari kunakuwa salama. Uwe mbele yetu tukifuatwa na malaika wa mbinguni, wawe nyuma zetu, na Roho Mtakatifu aende